Nimetoka kumjibu bwana maswali yote yanahusisha ufundi, nani kaperform vipi. Haya ni maswali ambayo Cedric Kaze anatakiwa ayajibie, kwa sababu nikiingia kwenye details za kuanza kusema huyu kacheza vizuri kuliko huyu, hapana. Hayo ni kazi ya mwalimu na nafikiri wao kwenye nafasi nzuri ya kuelezea zaidi. Sisi kama wanayanga, kama mashabiki wa Yanga tumefurahi kuanzia kwenye pati yetu ya mchana na mpaka jioni. Mwenyezi Mungu ametujalia siku yetu imekuwa nzuri, tumeondoka na alama tatu. Hawa bwana kama nilivyoambiwa, wamekuja wameuma meno na sasa hivi kama nilivyokuambia Irene jana wasitumie hata senti. Kwa hiyo sasa hizi bila shaka watakuwa wanafanya maarifa warudishe zile hela za watu. Kwa hiyo na wote ambao wanataka kuahidiwa, waahidi watu wakiwa na uwezo. Sio unaahidi watu wanakuja kukaa nyuma tu, ahidi timu ije icheze.
Unadhani kwamba hii labda itawapa funzo timu nyingine, pengine wakiahidiwa milioni 20, 30, 40?
Yani kitu ambacho natakiwa wajifunze wengine wawe kama Prison. Ukiahidiwa tangaza. Sio mnaahidiwa mnafanya kimya kimya. Mkiahidiwa tangazeni, tumeahidiwa milioni 20 kuifunga Yanga. Tanzania nzima ijue kwamba Yanga tunacheza na mtihani gani. Sio watu wanaahidiwa kimya kimya wanajificha, inaonekana kama sisi hatuchezi vizuri. Wanaoahidiwa waige mfano wa Prison watangaze. Cheza na Namungo, kama kuna mtu anataka kuwapa ahadi Namungo, awasiliane nao awape ahadi. Sisi tunakwenda kule. Tukitoka hapo tunakuja mechi na Kurugenzi hapa. Kama kuna mtu anataka kuwapa motisha Kurugenzi, awaite. Awape pia motisha. Sisi tunawaruhusu wote wawape ahadi. Mwisho wa siku msimu mwisho utaeleza nani ambaye alikuwa na timu nzuri.
Kwa game ya leo ambayo wananchi walikuja wakitaka kusherehekea kwanza zile unbeaten 49, lakini pia baadaye kuenjoy soka safi kama ambavyo ulizungumza na mimi siku iliyopita. Labda unaweza kuambia nini wananchi ambao mwanzo walighafilika, lakini baadaye baada ya kupata matokeo wakawa shwari?
Hakuna shabiki aliyeghafilika. Mashabiki wa Yanga wanaelewa sana football. Wanajua timu kama Prison kwa misimu ya hivi karibuni si timu ambayo unaweza ukaifunga goli 3, goli 4 kutokana na aina yao ya uchezaji. Kwa hiyo mashabiki wanaelewa ugumu wa mchezo, wanaelewa pia aina ya mchezo wa Prison wanaocheza, lakini pia wanaelewa kwamba hii timu pia ilikuwa imepewa motisha ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tungetarajia tu kama ungekuwa mchezo mgumu, lakini quality ya Young Africans imesimama na tumeweza kupata alama tatu.
Baada ya mechi kadhaa Fei back na amefunga goli, labda unaweza ukazungumza nini kama sema?
Fei ni kiwango chake hichi. Yaani hapa katikati ambako walipata injury, nimeona timu ilimpa muda wa kupumzika na leo amerudi amefunga goli muhimu kwa timu. Sasa zile timu ambazo zinamtaka Fei, nafikiri wanaona yani thamani ya Fei haiwezi kuwa tu thamani kama ya deli la ukwaju lile ushindi lako la ukwaju useme unataka kumnunua Fei. Thamani ya Fei ni kubwa sana. Hizi raha anazotupa hatuwezi kuziruhusu ziondoke kirahisi. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mchezaji wa aina yake katika nyakati ngumu, amesimama kama captain leo na ametufungia goli muhimu ambalo limetugia alama tatu. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuwa na Faisal.
Kwa wanaomlinganisha labda na wachezaji wa timu nyingine,
Nani kamlinganisha Faisal na timu nyingine?
wapo wachambuzi wanamlinganisha Faisal na Chama,
Hajui mpira hao. Hajui mpira.
Mayele.
Kaangalie namba, ka namba na Faisal ya magoli mangapi? Mangapi?
Tano.
Huyo mwingine na goli ngapi?
Na la penalty.
Sasa mbingi na penalty ipo.
Penalti moja la kufunga moja.
Ana assist 7 hivi.
Fei ana goli ngapi kaka?
5.
Anafananishwa na goli ngapi?
Na Fei ana assist mbili.
Na Fesi ana assist mbili tatu.
Assist mbili, tatu.
Tatu.
Sikia wataalamu hawa.
Sio kuzidiana, mmoja kazidi kwenye assist, mmoja kazidi kwenye magoli.
Sio kwa zile kwenye assist. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa goal contribution. Yaani mchango wa assist zako na magoli kwa jumla ndio zinajumlishwa, tunasema huyu mtu ameperform vipi. Sasa wewe piga hesabu sha. Wewe ulipelekwa shule kusoma wewe? Piga hesabu assist zako za huyo mtu mnamlinganisha na magoli ya Fei na assist zake, alafu useme sha.
Wote wana anazidi yule anakuwa na amehusika kwenye magoli 9, Fei 8.
Huyo magoli mangapi?
Magoli mawili, assist 7.
Mwambie.
Michezo tuko pungufu.
Ali.
Twende taratibu. Mjue mashabiki wa Yanga wanajua boli. Mwambie kaka.
Michezo tuko pungufu.
Lete swali lako.
Pungufu mchezo mmoja, lakini umesema tujumlishe contribution.
Sasa lakini nini, jibu swali kwanza huku. Mchezo?
Tuko pungufu.
Twende swali lingine.
Huwezi jua kama atafunga kesho.
Huwezi jua tena? Bwana, njoo.
Hawana chembe chembe.
Njoo.
Wenda pembeni wamwambia
Hawana chembe chembe.
Njoo.
twende nao.
Baka karibu hapa.
Bwana endelea naye.
Aendelee naye bwana huyo pembeni.
Endelee naye.
Atampata pembeni, atampata
Aongee kwa nyuma,
Pembeni.
pembeni.
aongee kwa nyuma atazungumza wenyewe.
Bwana, umeona mashabiki wa Yanga wewe? Umeona? Umeenjoy? Maana kaenjoy eh? Watu wanajua mpira wakaka. Hapa.
Bwana samani, hawana chembe chembe kuacha kazi yake anayoifanya.
Hapana, hana chembe chembe. Huyu mtu muungwana kabisa, mtu mwadilifu.
Ah, sawa.
Niambie Irene.
Ali, labda utuambie Fiston Mayele, Moloko, Jesus Mkape wanaendeleaje na nini watarejea katika mechi?
Nafikiri tuna safari ya asubuhi ya kesho, tutaelekea Mtwara. Kwa hiyo kwa ripoti ambayo daktari alitoa ya mwisho, Mayele Moloko alitarajiwa kupumzika. Kwa hiyo tunasubiri kwenye mawasiliano ya usiku tuone kama anaweza kuwa kwenye safari ya Mtwara au la, lakini taarifa ya mwisho ya daktari, Mayele na Morocco walitakiwa wapumzike.
Mnakwenda kwenye mchezo wa ugenini, wewe kama msemaji unaweza ukaizungumziaje timu yako kwa ajili ya maandalizi ya mchezo?
Itakuwa mchezo mzuri, itakuwa mchezo mzuri na Mungu ana timu nzuri na sisi tunashukuru Mungu tunakwenda kwenye uwanja ambao ni mzuri pia. Majaliwa wana pichi nzuri kule. Kwa hiyo.